Na nyumba tuliokuwa tunakaa ni kule kulikuwa kunaitwa Kazaini, sasa hivi sisi panaitwa Windini. Na nyumba tuliokuwa tunakaa sasa hivi kuna redio ya
Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
watu wangu wa Tabora. Mimi ni kijana wa Tabora. Naona mnavyoshangaa eh? Mimi kijana wa Tabora na darasa la kwanza nimesoma pale shule ya msingi Kitete mpaka la pili hivi tukaondoka. Babangu anaitwa Leonard Steven Haule, alikuwa meneja wa benki ya posta na simu hapa Tabora. Na nyumba tuliokuwa tunakaa ni kule kulikuwa kunaitwa Kazaini, sasa hivi sisi panaitwa Windini. Na nyumba tuliokuwa tunakaa sasa hivi kuna redio ya ile nyumba ndio tulikuwa tunakaa sisi. Kwa hiyo si wakishua long time ujue. Sasa mwanangu, kama darasa la kwanza tunajikuta mzee niko kwenye mjengo kama ule, unanionaje mwanangu? Lakini kwa nini nimekuja Tabora? Taarifa ya Tabora inasikitisha. Sisi tumekulia Tabora. Watu wengi wanasema Tabora ni shamba la bibi. Shamba la bibi kwa sababu mnaonekana nyinyi ndio kijiji, nyinyi ndio mamlaka, nyinyi ndio mnaofanya Chama cha Mapinduzi waendelee kutamalaki ndani ya Tabora mjini, wakati nyinyi wajanja ile mbaya. Wanangu wa Tabora, sikuja hapa kibahati mbaya. Nimesema jana na mkutano Mikumi kule, nimesafiri usiku kucha, nimeingia leo saa 3 asubuhi. Unajua mtu akitoka Mikumi saa 3 usiku afu nimeingia saa 3 asubuhi, unajua nimeendesha kwa kiasi gani, sijalala. Lakini nikasema nataka kuja kuongea na watu wangu wa Tabora, tuongee mustakabali wa Tabora yetu, kama kweli tuna nia kuisaidia Tabora. Tabora tumekuwa kila siku tunaendelea kucheka na nyani, ndio maana tunavuna mabua. Yaani nyinyi kila siku mmekuwa watu wa kulalamika. Watu nyinyi mnatakiwa kufanya maamuzi timamu, kila siku mnalalamika. Nikasema ngoja nikaongee na watu wa Tabora, kwa nini tunaendelea kucheka na nyani tuvune mabua? Ndio maana nikasema navua miwani ili niwapige makavu live na nyinyi mtanichapa makavu live uso kwa macho. Mmenisoma Tabora eh? Nikisema mmenisoma mnanijibu tumesomana. Tabora mmenisoma? Mmenisoma? Walionisoma nyosheni mikono juu namna hii. Ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana wa Tabora, wakada mbalimbali wa dini mbalimbali, itifaki imezingatiwa sana. Heshima kubwa sana kwa wazee, kwa kina mama na watoto ambao kwa miaka mingi tumekuwa tukiteseka sana. Na tunateseka sio kwa sababu hatujui, tunajua, lakini tumeamua kujisaulisha na kufanya maamuzi mabaya. Mmekuwa na wabunge wasiosema, mmekuwa na mabunge mabubu. Nikule Mikumi nilienda nilikuta mabubu. Tangu dunia hii imeumbwa hakukuwa na mbunge wa Chama cha Mapinduzi. 2015 watu wakaamua wakasema Professor J wa Mitulinga, siku hizo wananiita mgodi unaotembea, hebu tinga mjengoni. Mikumi imebadilika. Nimeingia 2015 kule Mikumi, Mikumi imebadilika kabisa. Tena najua watu wengine wa Tabora mlikuwa hata mjui kama kuna jimbo la Mikumi. Uongo kweli? Mmejua baada ya Professor J kuingia mjengoni, nikiendelea kuwakilisha watu wa Chadema, watu wa CCM, watu wasiokuwa na vyama, kuongelea mustakabali wa Mikumi yetu. Leo nimekuja hapa kuwakumbusha watu wa Tabora, muda huu sio wa kucheza nao, muda huu sio wa kupewa chocolate ambayo ndani na chloroquine imepakwa pakwa tu sukari sukari. Na sasa hivi najua wanatembea kwenye vijiwe vyenu bodaboda, mnaambiwa mtakopeshwa. Miaka yote walikuwa wapi? Nyama mantilia sasa hivi mnaitwa mnaambiwa vikoba vimefanyaje, siku na kanga zitafanya. Miaka yote walikuwa wapi? Sasa hivi mnapatwa vijana mnaambiwa wote tutawasaidia hiki na kile. Miaka yote walikuwa wapi? Mnacheka na nyani, mnaendelea kuvuna mabua. Kupanda ni kuchagua. Nyie ndio mtakaoamua mustakabali wa maisha yenu.
Nimekuja kama ndugu yenu kuwakumbusha, tunakuja kuongea mustakabali, hatumwataki mtu yoyote. Tunajua maisha ni magumu kwa wote, hata hao viherehere wa Chama cha Mapinduzi wana hali mbaya kuliko watu wa Chadema. Kwa hiyo tunakuja kuwaambia watu wetu wa Chama cha Mapinduzi, hatuna shida na nyinyi. Nyinyi ndio mnaongoza kwa kugonga gonga nyumba zetu kuomba chumvi na vitu vingine kama hivyo. Tunataka tuibadilishe Chadema, tunataka tuibadilishe Tabora, tunataka tubadilishe mustakabali wa nchi yetu kwa kuongoza mustakabali na kuangalia haki na maendeleo ya watu, sio maendeleo ya vitu. Yaani nyinyi mpaka leo mnachimbiwa mikwara kwamba bwana unajua umefika kipindi sasa zile ndege zitakuja zitafanya. Mimi nikiwaangalia watu hapa nashindwa kutofautisha sana vijana na wazee, mjue. Na mimi mwenyewe napigika kwa sababu silali usiku na mchana kwenda kuambia neno hili. Ningekuwa najijali mwenyewe ningekuwa Mikumi huko sasa hivi. Mikumi imelala vizuri na ng'ombe tunasubiri kumchinja vizuri tarehe 28 mwezi wa 10. Lakini kwa nini natembea nchi nzima? Natembea nchi nzima kuwaambia watu wangu wengine kwamba tunaendelea kuchelewa, tunaendelea kuishi maisha magumu kwa sababu ya ushabiki wa vyama vya siasa na mambo mengine madogo madogo. Yaani wewe kijana umekaa hapa mwanangu unasubiri shilingi 500, unaishi Tabora mjini kabisa. Yaani hapo umekaa umejitegesha kabisa unasubiri 500. Uongo kweli? Yaani kina mama mmekaa kabisa mmejitegesha unasubiri 500. Upigwe na kanga kidogo, upigwe na kikofia fulani akieleweki eleweki kama ganda la chungwa fresh, yani moyo wako burudani. Yaani una vile vikofia vyao vimetupiwa hivi, moyo wako burudani kabisa. Tuna safari kubwa ya kwenda. Sisi ndio maana tumeamua kuja kuongea na watu wa Tabora. Kuna jambo kubwa leo, CCM kule Mikumi wanazindua rasmi. CCM si ndio chama tawala? Kampeni zimeanza tarehe 26 mwezi wa 8, wanazindua leo. Hapa kuna watu wamebebwa hapa. Kuna watu wamekuja kwa farasi na malori hapa. Kuna watu wamebebwa na vijiko na makenta hapa. Wamekuja wenyewe, si ndio? Kule sasa hivi bado wanahangaika jinsi gani ya kulipa kenta za kuwalipa wale watu waliowabeba kule. Alafu anakomana mtu huyu Professor J wa Mitulinga, sauti ya hela. Mnaona tofauti kati ya sisi na wao? Mnaona tofauti hiyo? Brother, sister, baba, mama, anaposimama mbunge mmoja wa Chadema, kuna wabunge zaidi ya 15 20 wa CCM. Nimekaa bungeni na Hawa Mwaifunga, kila siku anapaza sauti za maji, anapaza sauti za afya, anapaza sauti za kuhusu mazao yenu, anapaza sauti kuhusu mambo mbalimbali ya msingi. Huyo mbunge wenu kazi yake ni kutuchukua sisi, kututoa bungeni kwenda huko katikati kutuadhibu. Mshamsikia huyu mzee anaongea huko katikati? Kuna siku nilikutana naye aliniudhi sana. Walienda kamati ya maadili, yeye ndo mwenyekiti, akampiga benchi Halima Mdee mwaka mzima, akampiga benchi Esther Bulaya mwaka mzima, akampiga Lema benchi mwaka mzima. Nikakutana naye kwenye corridor. Unajua sometime mimi ni mbunge lakini sometime msela kama kawaida, umenisoma sio? Nikakutana naye anaingia, mimi natoka, nikamuuliza wewe mzee vipi? Hivi mbona mnatuzingua mzee? Akasema oh bwana Haule, kwani kuna shida gani Haule? Nani? Nikamwambia mnachokifanya ni sahihi. Hauwezi kumwadhibu mbunge wa jimbo mwaka mzima akae nje ya bunge ambaye anategemewa na wananchi wake, hawezi kupaza sauti ya wananchi wake. Anayeongoza ni huyu mbunge wenu. Yaani anakaa bungeni hasemi kitu, afu hataki sisi tukae bungeni. Hiyo akili matope. Akili matope. Sasa nyinyi muda wote mnakaa kimya kwa sababu sijui labda hamjui au mnajua mbunge wenu anachokifanya kule.
Nikamwambia Hawa, siku unazindua kampeni yako, iwe usiku iwe mchana, iwe mvua inanyesha iwe kuna jua, nitatimba Tabora. Na leo nimetimba Tabora kuja kuzungumza na nyie. Akaniambia unajua Tabora, na hiyo nilikuwa sijui, yeye ndo alisema, unajua Tabora bwana, kule bwana mbunge hajawahi kurudia temu ya pili. Kuna mtu asharudia temu ya pili hapa? Amesha kurudia mbunge akawa mara mbili? Akanambia lakini watu wa Tabora kule nikigawagawa vidude dude hivi inakaa kawaida. Yaani nyie maboya ujue. Nikiwapa hapa, si unajua tena nikiwapa tunaelewana fresh kabisa. Iliniuma ile kwa sababu nikaanza kuwakumbuka majirani zangu kina mzee Kwikima. Marehemu Kwikima, wangapi wanamjua? Wanyoosha mikono. Ndio tunakaa naye mtaa mmoja wakati huo, kina Kagusa, kina Huseni, wale wote nimesoma nao, tumekaa wote tukiwa wadogo. Nikasema Tabora haiwezi kuchezewa kiasi hiki. Kina mzee Katane na watu wengine kule. Lakini kiukweli ni kwamba kauli zile zilianza kunifanya niseme siku kuna kampeni Tabora lazima niende. Na mimi sijaomba kuja Tabora, mimi ndo nimeomba kuja kuongea na watu wa Tabora kwenye hawa watu wangu wa kampeni. Kwa sababu gani? Sisi tuna passion na hii nchi, sisi ni wazalendo kamili. Na niwaambie kitu kimoja, wasanii wote mnawaona wako wapi? Semeni wako CCM, wako wapi? Wako wapi? Kwa nini mimi nimekomaa? Kwa nini nimekomaa? Kwa nini Sugu amekomaa? Mnadhani sisi hatuletewi hela kwamba bwana ondoka saliti watu wa Tabora? Mnadhani sisi hatuna njaa? Mnadhani watoto wetu wanaishi vizuri? Tumesema mbele ya Mungu na dunia kwamba tunataka kuisaidia Tanzania, ndio maana tuko hapa tulipo leo. Tungeweza kuwa thamani yetu ni vipande 30 vya fedha, tumekataa kununuliwa. Tukasema tuongee na Watanzania, angalau katika muda mchache Mungu atakaoniweka duniani niwe nimeisaidia nchi yangu kwa muda kidogo. Sasa mimi nakataa mahela kibao, wewe unasubiri 500. Mnaona tunapopishana hapo? Mnaona tunapopishana? Yaani mimi naletewa mafuko na mafuko kwamba bwana saini hapa tu, michuzi imejaa kwenye akaunti nachomoa, alafu wewe unasubiri 500. Hawa kina hawa wangetaka kuwauza wangewauza long time. Hakuna mbunge wa Chadema hajafuatwa kutongozwa apewe fungu la hela la kutosha. Anasimama leo anatishiwa maisha, amwagiwe tindikali, afanyaje? Na haki ya Mungu anamwagiwa hawa hapa, timu itatoka huko Mikumi, mtashangaa hapa kuna watu tunatua kama jeti. Waambieni hao watu, kama unataka mchezo uwe mchafu, tuna michezo michafu ile mbaya. Mimi kule Mikumi tuna staili yetu inaitwa ashpapi ashpinyo, hawatoki hawa watu. Yaani mnataka kumtisha na nyewe wanawake mnafurahia tu, ah, huyu dada katishwa. Mnadhani anatishwa dada mmoja. Wanaonyanyasa nyewe kina mama, badala msimame pamoja, mumsaidie dada mwenzenu aweze kuwasaidia kwenye changamoto zenu. Leo kina mama mnakaa pembeni, mnamwacha peke yake. Na nyie vijana mnajiona mpo salama, hampo salama. Nyie wazee mnaona kama mnasubiri tu siku Mungu awaite, hampo salama. Tunaitengeneza Tanzania bora, tunataka tuitengeneze Tabora bora. Tumezoea kupigwa sound tu sound tu. Sasa hivi ndio mnaambiwa eti vitambulisho sio lazima. Si tumekimbizwa na mitutu ya bunduki kwa sababu ya vitambulisho. Leo mnaambiwa vitambulisho sio lazima. Na nyie mnacheka cheka tu, hiyo ni akili matope. Ndugu zangu wa Tabora, leo nimefurahi kuwaona mkiwa kwa wingi mkubwa sana, na ninaona viongozi wangu mbalimbali. Bwana, dozi imeingia au niongeze kidogo? Ah, unajua nini? Yaani mimi nikianza kuongea utazani nimewekwa mabetu, yani noma. Lakini najua hapa pia kuna wanangu wanataka michano miwili mitatu, uongo kweli?